Okay, mambo vipi mtazamaji wa Seka Media? Uko fiti au sio bana? Kama hauko poa, mimi nakuombea kinoma noma kwa Mungu aweze kufanyia wepesi kwenye hayo mapito ambayo unapitia, au sio? Lakini tuendelee kupambana kwa wale ambao tunapambana. Tuendelee kuwaombea kwa wale ambao wamekata tamaa, tuwaombee pia kwa Mungu aweze kuwatia uzito, aweze kuwapatia nguvu na matumaini mapya ili waendelee na safari zao za kila siku. Sasa leo bana nakuletea story hii hapa ambayo imezua gumzo kinoma noma wiki moja nadhani au siku kadhaa ndani ya huu mwezi wa Januari 2024, na hii story ni hii hapa, inamhusu msanii kutoka nchini Marekani anaitwa Lil Nas X na ngoma yake mpya inaitwa J Christ, au sio bana? Sasa hii ngoma Wakristo wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti juu ya maudhui ambayo yamehusika humu ndani, hususan kwenye video. Achilia mbali na ujumbe ambao amewimba, japokuwa ujumbe una ukakasi kinoma noma, lakini kitu ambacho pia kimeleta hisia tofauti huku ndani ni jinsi ambavyo alikuwa ana, yani ujumbe aliouonesha kwenye video ambayo ameiachia, au sio bana? Kwanza inabidi ukumbuke kwamba kipindi ambacho Lil Nas ana tease kuachia huu wimbo, alianza kuonesha, alianza kutengeneza story fulani hivi ambazo zinahusiana na masuala ya kuokoka na nini na vitu kama hivyo, yeah, lakini baadaye ndo akaja kuachia hii ngoma ambayo inaitwa J Christ, au sio bana? Ngoma moja hivi mi binafsi sifurahii, pia sipendezewi, lakini pia hainiumizi, umeelewa? Kwa sababu yeye anajua anachokifanya kwa manufaa yake, na mimi binafsi sio, lakini lazima tukiweke sawa kwa sababu inabidi tupeane elimu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukadondosha comment yako baada ya kuitazama, na kama umeitazama hii ngoma vizuri, udondoshe comment yako, ni kipi ambacho umekielewa zaidi na ni kipi ambacho unahisi kimeleta sintofahamu kubwa sana kwenye ulimwengu mpaka kupelekea Lil Nas mwenyewe kuamua kuomba radhi kwa Wakristo wote, na management yake nzima pia imetoa waraka wake ambao ulikuwa unasomeka kwamba anaomba radhi, na anavyodai ni kwamba alikuwa hakusudii kudhihaki dini ya Kikristo na anaheshimu na anatambua nguvu ya Wakristo ulimwenguni na lengo lake lilikuwa sio hilo. Umeona bana? So twenzetu tukaicheki hii video kwa ufupi sana, kwa sababu hatuwezi kuiweka yote, tunajua mambo ya hati miliki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa pia tukapata tabu na huku kwetu, au sio bana? Kwanza video inavyoanza ni kwamba kuna kama foreni hivi watu wanapanda mbinguni. Umeona? Sasa kwenye hizi picha za watu ambao wanaonekana, kwanza wanaonekana watu maarufu maarufu. Huyu hapa ni Kanye West, huyu hapa ni mke wa Obama, alafu kuna Obama mwenyewe. Umeona bana? Kuna ngazi kubwa, alafu ndo wimbo sasa unaanza. Umeona bana? Kwa sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo hii video ilivyotengenezwa. Umeona bana? Sasa ndo inakuja kufunguka baada ya kuonekana kama watu wanakuja wanaingia mbinguni. Sasa baadaye ndo jamaa anakuja anaonekana anaimba, ameshika msalaba, alafu hicho kidude alichovaa shingoni kimeandikwa maandishi yanasomeka ama ni naweza nikatamka, lakini ni ana ukakasi kidogo. Ndio maana hii actually ya kwenye hizi video tunahakikisha kwamba kisha watu wanatazama ambao wanatazama zaidi ya wakiwa na zaidi ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo tunarudi nyuma kidogo hapa uone anavyoanza. Umeona anakuja hivi, hiyo kitu alichovaa hapo hivyo kimeandikwa neno sex. Sasa yeye anakuja kuonekana sehemu, unaona kama kuna kibeseni hivi. Kwanza cheki jamaa alivyovaa, huyu ni mwanaume. Kibeseni hicho kina mikono ya watu, kuna miguu ya watu, mwafu anaimba, nyuma amezungushwa. Sasa baadaye kama anacheza na yupo kwenye basket anacheza yeye pamoja na shetani, umeona? Sasa kwenye hiki kiatu, kama mnakumbuka hivi viatu vilitoka vichache sana, lakini wengi waliovivaa walifariki. Sasa kuna haya huu wa ngoja nikuoneshe hapa. Okay, sorry. Nataka nikuoneshe mstari ambao upo kwenye Bible lakini pia umetumika kwenye hiki kiatu. Imeandikwa Luka 10 mstari wa 18. Kama unapata time, nenda ukasome huo mstari ujue una maana gani. Umeelewa bana? Lakini ukishajua una maana gani, njoo dondosha comment yako hapa ili tuendelee na story, au sio bana? Basi jamaa ndo akawa anaendelea kama kucheza mpira, lakini design kama alimshinda shetani, alafu baadaye akaenda kufanyaje? Kudumbukiza mpira wa basketball na akaonekana kama ameshinda. Umeona bana, the way watu walivyovalia humu ndani, video ilivyotengenezwa. Huyu jamaa ana kidude fulani kama chata ambayo anaitumia sana, hata kwenye DP ya Instagram yake ameweka alama ya jicho, lakini jicho ukilizoom hivi Kuna alama ambayo nataka nikuoneshe hapa, amekuwa ni kitu ambacho anakitumia kinoma noma. Umeona bana? Yaani huyu jamaa, alafu sasa kingine angalia hapa, huyu jamaa yupo Lil Nas yupo sehemu labda tuseme labda ni kama kwenye event labda akahudhuria na nini, yuko kwenye red carpet. So amefika hapa sasa, unajua kuna mapaparazi na nini, cheki alivyokuwa anapiga picha na nini, watu wakawa wanamshangaa. Sasa alivyoshusha hivi huyu jamaa akamshangaa, unaona bana, design kama amemtamani, amemtolea ulimi. Sijui kama unaelewa. Yaani unaweza ukaangalia jinsi ambavyo vitu vinavyokuwa vinaenda na ujumbe ambao umewekwa. Cheki huyu jamaa, unaona huyu jamaa alivyotoa macho na ulimi, ina maana kwamba anakuwa anaashiria ile hali ya kumtamani, au sio bana? Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ina ujumbe ambao nifikirishi sana, kwa sababu ukijaribu kufuatilia sana unaweza ukapotea. Sasa hapa huyu dada anaangalia, alikuwa anamwangalia yeye, umeona bana nini, labda anaangalia reality show na nini na nini, baadaye ikaja breaking news. Sasa breaking news inaonyesha kama kuna tsunami. Lil Nas anaonekana anapiga kama vile Musa alivyofanya, umeona bana, anapiga hivi afu watu na bahari ikapasuka. Umeona bana, watu kama kuna maafa yakatokea, afu yeye ana perform juu. Alafu hapa nyuma kuna haya maandishi yalivyoandikwa. Kuna jinsi haya maandishi haya yameandikwa Lord help me. Sasa hapa chini hapa ndo hatujasoma vizuri yani, umeona bana. Kuna maandishi yameandikwa mambo ya kibiblia Biblia, lakini unaona the way mazingira yalivyo na vitu vilivyokaa, unaweza ukaona jinsi ambavyo unaweza ukakaa ukawaza sasa, yani ujumbe kamili kuhusiana na maudhui ya wimbo pamoja na video ilivyotoka, anakuwa anamaanisha nini huyu jamaa, umeona bana, kwamba yeye ndo anaendesha ile kwamba imetokea tsunami, sasa yeye ndo anaokoa watu, umeona bana, ndo anavyojitabiria hivyo, umeelewa bana, ndo maudhui ya huu wimbo. Lakini humo ndani pia dhoruba ni nyingi sana. Sasa moja kati ya sehemu ambayo imezua gumzo sana na kwenye hii video, moja kati ya sini ambayo Wakristo wengi wamesema, hususani wenye wa madhehebu ya wa dhehebu la Roman, ni hii yeye kutumia huu msalaba kama kujitundika, yani anajiashiria kama yeye ndo Yesu. Na maandishi hapa alivyoandikwa, bitch I'm back like Jesus Christian, EJ Christ. Umeelewa bana? Kwa hiyo yani hii ina maana kwamba nitarudi kama Yesu Kristo, ndio ina maana ya huo mstari ambao ameandikwa hapo, na ameweka hashtag na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho kimeleta sintofahamu sana kwenye mambo ya dini na wale watu ambao wanafuatilia dini noma noma. Sasa mwishoni huku amekuandikia kitu kinaitwa day zero. Umeona? Day zero afu a new beginning. Umeona bana? Sasa hapa kuna mstari wa Biblia. Huu mstari wa Biblia ukitranslate unaweza ukapata maana yake. Akasema if anyone is in Christian, he is a new creation. The old has passed away, behold the new has comes. Umeelewa bana? Hii hapa ina maana kwamba kila mmoja anayeamini Yesu Kristo, basi anaamini ya kale yashapita, mapya yanakuja. Umeona bana? Nadhani sitakuwa sijakosea sana kwenye kuitranslate hii kwenye Kiswahili, lakini unaweza ukaingia na hii hapa ni Wakorinto. Hii ni Wakorinto 2. Wakorinto 2 mstari wa 5 na wa 17 ndio imeandika hiki kitu. Kwa hiyo unaweza ukaingia Wakorinto afu ukasoma na ukaona ukajua maana ya hili neno au hili neno alilomaanisha alivyofunga hii video yake. Lakini kingine ukiangalia kwenye hii safina ambayo yeye ametengeneza kama safina, kuna hii alama hii. Hii alama ndo anayoitumia kwenye kila kitu, au sio bana? Sasa mimi niishie hapa, lakini nikuombe kwamba make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zako. Dondosha comment yako kwa pale ambapo umeelewa, dondosha comment yako juu ya mtizamo wa hii video ya Lil Nas ili tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukasaidia kwa namna moja ama nyingine. Asante na nikutakie kila la heri.